Mambo vipi? Karibu kwenye exclusive interview nyingine tena kwa mara nyingine tena kupitia Carrymastory TV. Kama unavyofahamu pia ni sehemu pekee ambayo pia inakutanisha na mastaa tofauti tofauti, na leo nakukutanisha na msanii wa nyimbo za Injili, na imani pia huyu itakuwa sio sura ngeni kwako. Pinela tunafahamu ni msanii wa nyimbo za Injili na ni muda mrefu sana. Nakumbuka mara ya mwisho nimefanya naye interview baada ya kufunga ndoa na mumewe. Final pia nimeonana naye leo kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Roger Mastori, behind the camera niko na Danson TK. Pinela, Bwana Yesu asifiwe.
Hello. Amina, za kwako Roger?
Upo mtumishi wa Mungu, na muda mrefu, long time sijakuona sana.
Nipo. Sana tokea niolewe mpaka nimezaa. Mungu mwema.
Uzazi unaendeleaje lakini?
Uzazi ni mgumu, tunapambana hivyo hivyo. Sasa hivi mtoto ni ana mwaka na miezi 9. Namshukuru Mungu sana. Tunaendelea kunyonyesha. Tunapambana, tunapambana.
Okay. Hongera sana. Ni wanawake wachache sana ambao pia wanaweza wakafikia hatua hii. Wewe ni mrembo na umechukua maamuzi mazito ya kuingia kwenye ndoa, same time kuzaa, yani ni jambo ambalo sio rahisi. Kwanza labda pengine share na sisi experience. Labda kuna mdada anakuangalia, Pinela bado anahitaji ale bata kidogo na ni mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kuingia kwenye ndoa mpaka leo hii pia unaitwa mama?
Haikuwa rahisi, though ndoa ni nzuri, ndoa ina heshima. So kuwa mama pia kuna heshima yake. Waingie,
Okay.
ni nzuri.
Waingie hau yani. Unajua mtu ukimwambia tu ni uongelea kama simple simple fulani Pinela.
Nawakaribia. Waingie ila wachague mtu sahihi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na nakumbuka nilikuja kwenye harusi yako na ni muda mrefu.
Yeah.
Hivi ni miaka mingapi sasa hivi?
Mitatu.
Miaka 3.
Mitatu. Nipo mitatu ya ndoa.
Umedumu.
Sio rahisi we.
Okay. Sawa, labda pengine shemeji yetu kwa namna ambavyo pia unajua enzi za uchumba ni maisha fulani yanakuwaga ni mazuri, zile baby umeamka nini na nini na nini. Haikuia vigumu labda sometimes kuwepo kwenye ndoa na nini, umezoea zile labda moments mnapigiana simu, bana twenzetu studio tukarekodi na nini na vitu kama hivyo. Kuna yale una bana naenda studio sasa. Sasa hivi inabidi upige simu au uage, moments kama hizo.
Mimi namshukuru Mungu, mume wangu hayuko hivyo kabisa, afu ni mpole sana, alafu ni mwelewa sana. Maswali yani kwamba Pinela yuko wapi na anarudi lini na anafanya nini, nitarudi. Nitarudi, ila sasa hivi jamani nalea, nalea.
Okay.
Of course yani bado vimiezi kadhaa.
Okay.
Nitarudi.
Okay.
Nitarudi.
Sawa, maisha yako umeweka upande huu wa pili sana tu, kwa maana kwamba we ni msanii wa nyimbo za Injili na wadada wengi sana wanakuangalia, au jamii mara nyingi inakuangalia, Pinela anaimba gospel kweli, ameokoka kweli na muonekano huu. Challenge ikoje kwa watu ambao pia wana tafsiri hii pia kwako? Kuna changamoto pengine labda wewe unaipata, wanahisi kama wanasema Pinela hapana, upande huu unatudanganya kidogo.
Zipo kwa sababu labda pia kwa sababu napenda sana kujiremba remba, kuweka ma makeup, kufanya hivyo vitu, labda photoshoots, mavazi yangu nayovaa. Hizo ndo challenge ambazo napata.
Okay. Kuna clip yako ilisambaa kwenye mitandao. Ulikuwa madhabahuni pale, mlikuwa mnafanya mazoezi na imani sijui ilienda viral.
Kwa babangu Masanja, yeah.
Yeah, kwa Masanja, yeah. Ulionekana umevaa nguo fulani ya kubana, muonekano wako ukaonekana na nini. Kwanza tuanzie kwenye issue ya muonekano pale. Muonekano wako kwa namna ambavyo pia watu wanakutafsiri. Hii ikoje?
Muonekano wangu ndo kama ulivyo, hawezi kujificha hata nivae dela. So kwa mtazamo wao nguo ndo ilikuwa labda fupi, lakini haikuwa fupi, ni vile tu shape imeonekana. Na sio vibaya shape ikionekana, kwa sababu Mungu kanijalia shape.
Mashallah.
Yaani nimejaliwa kweli.
Kumbe unajijua.
Kujijua najijua.
Okay.
Yeah.
Sawa. Au upatagi challenge za kwa wengine, huyu anaimba nyimbo za Injili, afu anavaa nguo zimebana mpaka mwili wake unaonekana.
Zipo, yani challenge hauwezi kuzikwepa, they're always there. Ila unapambana nazo tu. Yeah.
Okay. Sawa. Una master, master nazungumzia upande huu kwa sababu unajua wewe unaimba nyimbo za Injili. Sometimes wana kuinvite labda kwenye party zao kwenda kuhudhuria na nini. Wao wanakutafuta.
Sana.
Bado natafutwa jamani, kuzaa isiwe tabu, kuolewa isiwe, natafutwa. Ehe.
Na huwa unaruhusiwa kwenda huko?
Mume wangu mimi hanaga shida kabisa. Yaani hanaga shida ile kutoka, ku have fun, ku hang out, hana shida.
Okay. Sawa. Kwanza hongera sana. Ni ngumu sana kuwepo upande huu wa pili, upande mwingine tena wa pili unakuhitaji na
Yaani ni ngumu sana, ngumu sana kuwa mama, kuwa mke, kuwa gospel artist, kuwa mfanyabiashara ni ngumu.
Okay. Biashara, uko busy na biashara, bado mziki wa gospel unakuhitaji, bado kanisani unakuhitaji. Una maintain vipi familia same time?
Gospel narudi, and this time nikirudi nitarudi kwa kishindo vibaya mno. Kuna makolabo, kuna ma live recordings kibao. So wasubiri tu, wasubiri.
Kwa maana kwamba umesha rekodi nyimbo tayari, maana kuna mashabiki zako wa muda mrefu wamekumiss sana.
Yeah. Zipo chungu mzima na wataenjoy vibaya mno na utukufu wa Mungu utaonekana kabisa.
Okay. Unakutana na DM za mashabiki zako na wanakuambia bana tumemiss.
Wapo ndio wananiambiaga Pinela, sasa hivi uko kimya, hatukuoni, umefichwa. Nawaambia hapana, nipo.
Okay. Tutarajie katoto kapili very soon.
Not soon. Kwa kweli not soon. Sina mimba jamani. Afu kila mtu ananiambia eti nimejificha kwa sababu I'm pregnant. No, sina mimba. Nina huyu na bado nalea, nanyonyesha. Sina mimba.
Na wakati nafika hapa nilivyokutizama nilikuwa najiuliza Pinela tayari unaona kama kitumbo kinatoka tena.
Awe chakula nanyonyesha. Na ukinyonyesha lazima ule, unajua. Kwa hiyo bado, no, bado.
Okay.
Bado.
Ugumu ukoje kwenye kunyuma kidogo, ingawa pia nimeshakuuliza na nini, ugumu ukoje?
Ukiwa dedicated mother, kila saa tu upo na mtoto wako, upo na mtoto wako, hauwezi kufanya kitu kingine chochote na isigi. Kulea sio kitu rahisi Roja. Sio kitu rahisi kama yani watu wanavyodhania, yani unahitaji moyo, moyo haswa.
Okay. Wanasema msanii wa nyimbo za Injili lazima afanane na vile ambavyo Injili inavyotaka, si ndio? Utofauti wa Pinela na wasanii wa nyimbo za Injili ukoje? Kwa mtazamo wako unavyojiona kwamba mimi Pinela ili nijibrandi kwenye side yangu, mimi nimejibrandi jamani, side hii msinifananishe na wasanii wa nyimbo za Injili.
Mungu kwanza ameshanitofautisha, mimi ni mweupe. Kuna gospel artist ambaye ni mweupe zaidi yangu, sijui. Mimi ni mweupe. Kwa hiyo Mungu tayari ameshanitofautisha, ni mweupe. Mweupe pe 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 na bila sijajichubua. Situmii mkorogo.
Kwa hiyo kuna wengine wanajichubua.
Yeah, wapo kabisa.
Oh.
Mimi ni naturally mweupe kabisa.
Okay. Nakutana na story nyingi sana kuhusiana na wewe jinsi ambavyo umejiweka. Wanadau wanadai kwamba Pinela hana ushirikiano na wasanii wenzake wa kike wa nyimbo za Injili. Ni jinsi ambavyo anajikuta labda mzuri na nini. Unajua wabongo waga kosagi maneno, si unajua?
Sio kweli bana, sio kweli. Tunaongeaga unajua. Mimi almost 99% of wanamuziki wenzangu tunaongea, sio kweli. Tunaongea vizuri tu na nawaposti wengine.
Wakina nani mfano?
Akina Kiba, akina Bella Kombo nilimpost I think. Obby Alpha nilimposti. So tunaongea vizuri. Haina shida.
Wakina Irene Robert.
Nitamposti.
Mposti watu wanataka kujilinganisha na wewe.
Nitamposti, haina shida.
Ulishakutana naye hata siku moja?
Hiyo tunakutanaga, tunasalimianaga. Bwana Yesu asifiwe, nzuri, tunapita.
Okay. Kitu gani kimebadilika sasa hivi kwenye maisha yako baada ya kuingia kwenye ndoa?
Kuwa mama na kuwa mke kuna heshima, kuna mipaka natakiwa kuiweka.
Mipaka ipi hiyo sasa?
Mingi tu, mingi tu Roja.
Umepunguza marafiki labda pengine?
Yeah, wengi sana, wengi sana, wengi nimekata.
Ni kwa sababu ya kuingia kwenye ndoa?
Ndoa kabisa.
Huoni labda kuna mazingira mtu anaweza katengeneza, Pinela anajidai sasa hivi labda maisha mazuri ndio maana tupotezea.
Yaani ni wakinijua hawatapata shida kabisa. Yaani mimi ni mtu peace, afu mimi ni mcheshi, mimi naongea na kila mtu. Sina uadui na mtu yoyote. Yeah.
Okay. Sawa. Huko kwenye ndoa tunafahamu. Na last time nakumbuka tunafanya interview na wewe, niwahi kugusia gusia kuna baadhi ya wasanii wakubwa wa Bongo Flava wanakusumbua sumbua kule DM. Bado wanakusumbua, wanakuona same time huko kwenye ndoa?
Hawajawahi kuacha.
Ah, jamani jamani. Si umeshaolewa?
Tatizo nini?
Mbona binadamu jamani?
What is kuolewa? What is kuzaa? Haihusiani.
Na kwani shemeji yetu huwa hashikagi simu yako?
Kiukweli mimi na mume wangu hatushikiani simu.
Mm.
Hatushikiani simu.
Mm.
Yaani hatushikiani simu.
Mm. Hivi inakuwaje mwanaume anakuona kabisa umeolewa na bado unakusumbua?
Inaepusha mengi. Inaepusha simu, Roja simu.
Eh.
Ushikane na mwenzako simu. Unachokitafuta simu Roja. We. Simu ina mambo mengi sana. Simu inavunja ndoa Roja. I'm telling you.
Mm, mm, mm,
So mimi na mume wangu hatushikiani simu kabisa. Wewe baki na simu yako, mimi nibaki na simu yangu.
mm, mm.
Ila Insta account yake ninayo.
Akaunti ya Instagram, sema ukweli.
Nakwambia ninayo.
Eh, basi wewe unaonekana una kiwivu. Eh?
Roja.
Wewe una wivu. Wewe simu ya mwenzako ishike, I mean akaunti yake uishike, afu ya kwako hutaki ishikwe.
Mimi ya kwangu yani tu ibaki tu kwa ya kwangu.
Okay. Sawa. Unakumbuka last time niliwahi kufanya interview na wewe nikakuuliza kuhusiana na mahusiano yako na Harmonize. Baada ya kuingia kwenye ndoa bado mnazungumza?
Tuko freshi.
Mm.
Tuko freshi, hatujablokiana sehemu yoyote.
Mm.
Kwa hiyo yeah, we good as friends.
Okay. Okay.
Kaka yule ni kakaangu.
Ah?
Harmonize ni kakaangu, tuko freshi.
Okay. Na Diamond naye ni kaka yako pia?
Wote ni kaka zangu.
Okay. Sawa. Tunakuona uko karibu sana na Diva the Boss. Ni rafiki yako pia?
Sana.
Mm.
Ni mtu ambaye akiwa na shida na ananiambia, nikiwa na shida namwambia, we exchange ideas.
Mm. Una maintain vipi? Diva ni mtu wa kubadilika sana. Na mtu ambaye pia unaweza ukawa una urafiki naye dakika sifuri ukimzingua kidogo tu anakubadilikia. Una maintain vipi wewe kwako hiyo?
Hivi nimewahi kweli kuzinguana na Diva? No, we have never.
Ah, no, nazungumzia wanamsema hivyo kwamba ni mtu ambaye pia dakika sifuri ukimzingua
Kimzingua na hela kuzingua. Hayuko hivyo. Mimi nisimwongelee mtu ila kwangu hayuko hivyo.
Ukisema ukipewa dakika moja kumuelezea Diva, Diva ni mwanamke wa namna gani, unaweza kumuelekezea kwenye engo gani?
Yeah, she's sweet, she's lovely, anapenda sana.
Mm. Mm.
Anapenda sana hadi anashindwa kujizuia, ana expose.
Mm.
Yeah.
Okay.
Ni mtu ambaye kitu kidogo tu ni ana, yani analia, yani ni mtu ambaye she's emotional.
Mm.
Yani kitu kidogo hadi huwa kinakuwa kikubwa sana.
Okay.
She's beautiful, bado mdogo yule.
Okay. Anapitia changamoto nyingi sana kwenye ndoa yake na tumeona mara nyingi anakuwa ana expose sana kwenye mitandao ya kijamii.
Sana, sana.
Huwa anakushirikisha kwa namna moja ama nyingine kwa sababu wewe tayari uko kwenye ndoa.
Sio kivile, ila tunaongeaga kuna mawili matatu.
Mm. Mmefoliana lakini.
Yes.
Mm.
She's my friend kabisa.
Mm.
Yani kabisa.
Uwaga ukiona amepost kwenye Instagram wewe unamwambia nini ukiona ameandika mkeka mrefu sana akielezea kuhusiana na ndoa yake?
Namwambia we usiondoke kwenye ndoa, acha kuzingua. Ndoa inahitaji msuli, msuli wa nguvu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah.
Anything kwake, take yako ikoje kuhusiana na ndoa yake kwa sababu imekuwa na migogoro mingi sana. Na juzi kati tumeona ameandika barua ndefu sana kuhusiana na mume wake Abdurazak, ameongea vitu vingi sana. Labda anything kwake, labda unaweza ukamshauri kwa namna yoyote kwa kile ambacho labda kwa sababu umemfollow unaonaga anapost.
Diva, ndoa sio kitu rahisi kwanza kabisa. Kinahitaji msuli, uvumilivu na kifua.
Mm.
So akiwa na uvumilivu atakaa kwenye ndoa. Ila mtu mwingine hana, yanamzidi, anashindwa, kwa hiyo ni anakuwa hivyo.
Mm. Okay.
But namshauri asiachike.
Okay.
Yaani kuachika sio kuzuri.
Mm. Safi.
Yaani kuachika sio kuzuri kabisa.
Okay. Hongera sana.
Asante.
Nimefurahi leo kupigia story na wewe.
Jamani, nimefurahi pia kuona
Huyu ni msanii wa nyimbo za Injili kama nilivyo kuambia mara ya kwanza, anaitwa Pinela, lakini pia ni mke wa mtu, lakini pia ni mama wa mtoto mmoja. Katoto kanaitwaje vile?
Giovanni.
Giovanni.
Yes.
Ila majina Kihindi au kinini?
Kitaliano.
Wewe ni Muitaliano?
Yes.
Okay.
Nimechanganyika na Mitaliano.
Okay. Sawa. Mimi naitwa Roger Mastori, asante sana kwa ajili ya kuitazama hii hapa exclusive. Asante sana Danson TK. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.